Father alikuwa anajenga, akawaambia wote waje na vitu vya mnada. Kama wewe ni mkulima, kuja na vitu vya mahindi, maharage. Kama wewe ni unafanya kazi ya kioski, kuja na vitu vya kuuza. Basi kila mtu akaja na kitu chake, ili ni ofisi yake na ni msalaba wake. Yule anayetengeneza majeneza akaja na jeneza ili walipige mnada, zipatikane hela za ujenzi wa kanisa. Basi ikafika wakati wa matoleo, wakalibeba vijana wale mafundi, wanalichezesha kadiri ya staili ya wimbo, wanacheza na jeneza. Ndio wamekuja nacho, ndio kitu chao walicho nacho. Basi wakafika pale, padre akabariki, lakini kwa shida na mm. Baada ya misa ikawa ni mnada. Sasa wakanalisha vitu vyote, vitabu, chumvi, mahindi, maharage. Ikaja jeneza lilikuwa la mwisho. Mwendeshaji mnada akashindwa, hakuna anayeanza, anasema bei, nipe bei jeneza. Hakuna anayetoa bei ya jeneza, nipe bei, hakuna anayetoa bei. Sasa akasema 500,000 kwa mwenyekiti wa parokia. Mwenyekiti wa parokia akasema, kumbe jamaa ananitakia mabaya. Mwenyekiti wa parokia akasema 600,000 mwenyekiti wa WAWATA. Mwenyekiti wa WAWATA naye akasema 900,000 kwa katekista. Katekista akaona hii ngoma nzito, amsumie baba paroko. Akasema 1,000,000 kwa baba paroko. Baba paroko naye hakutaka kuonyesha kwamba anaogopa ogopa. Akasema 1,400,000 kwa mwendeshaji mnada. Mwendeshaji mnada akasema hii ngoma inamwangukia. Akasema 1.5 milioni kwa aliyelileta. Hayo jeneza likarudi kwa aliyelileta, lakini kusema kweli ndo lilileta pesa nyingi. Ulikuwa ni kichekesho, ni msalaba, lakini ulileta pesa nyingi. Mimi naomba nikwambie, msalaba wako ni utukufu wako. Pale tatizo lako ni utukufu wako. Shida yako ni utukufu wako. Ile huzuni ulionayo inaweza ikaigeuka ikaleta utukufu. Katika maisha usikate tamaa. Wewe si wa kwanza na wewe si wa mwisho. Katika matatizo wewe sio kitinda mimba. Watu wangetaja matatizo yao ungeshangaa. Hata watu wenye hali nzuri wana vita wanavyopigana navyo. Na kuomba katika maisha usikate tamaa. Mungu anakuletea msalaba, ameupima, ameangalia uwezo wako ulionao, anasema atauweza. Amekuletea mtoto ambaye ana ulemavu, anaona ni wewe utamtunza.